Face the Facts, also known as Shoka la KTN Hama Kamariki, an amazing job, well done. Now, a wave of church burglary has hit Kirinyaga County, where thieves have been on a stealing spree, storming places of worship at night and making away with church property worth hundreds of thousands of shillings. The latest break-in targeted two churches, SK Muragara and PCEA Muragara in Ndia, where the thieves not only stole electronics, but also drank the sacramental wine and devoured wafers used during Holy Communion to symbolize the body of Christ. Here's Gloria Milimu with more.
The recent church break-ins in Kirinyaga County have become an eyesore. Thieves showing disregard for the sanctity of the church and turning it into their playground, harvesting where they did not sow. Two churches, ACK Muragara and PCEA Muragara in Ndia, are the latest victims of the burglaries that specifically target churches in the county.
Masaa kama 12 asubuhi ndio nilipigiwa simu na mama mwingine anakujaga kila siku asubuhi sana kuomba. Akanipigia simu akaniambia nije kwa vile anaona kanisa ni kama kumeibiwa.
Walivunja milango ya kanisa na milango ya vestry na milango ya store, wakaiba mali ya pesa mingi.
Tukapata wamebeba machini za nyimbo, moja tunaita mixer ya dhamana kubwa sana. Wakabeba kimbo zile zinapeleka sauti kwa speakers, wakabeba vyombo vingi sana za kuibia.
As if stealing electronics worth hundreds of thousands of shillings wasn't enough, the thieves' itchy hands also landed on the church's Holy Communion elements, sacramental wine and wafers.
Bila adabu akaenda pale kwa meza takatifu, na hapo ndio walitumia mikate ya sacrament, wakakunywa divai ya kanisa na wakaenda bila aibu.
A series of church burglaries have been reported within the last 3 weeks in the county, where churches like ACK Gatuto, PCEA Kari, and ACK Kiamathatua in Mwea have lost electronics worth thousands of shillings.
Kanisa wa Full Gospel haukuwa umeibiwa, lakini walikuwa wakitaka kuingia huko. Vile waliona tawa imewaka, neighbor amewakisha taa, sasa wakatoroka wakakuja huku PCEA.
The residents are now calling on security agencies to beef up patrols in the area and apprehend those involved in the burglaries. Gloria Milimu, KTN.
Into the Samburu chopper crash that claimed 7 lives is moving into its next phase, with authorities